Leo tutaangazia maajabu ya mti wa mbuyu katika tiba kwa hisani kubwa ya Dr. Riziki Mkali Malela. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kwanza kabisa, kama unasumbuliwa na lolote au kutaka ushauri wa matibabu kwa kutumia mitishamba ili ujitibu mwenyewe, we mcheki tu Dr. Riziki Mkali Malela kwa namba hizi. Anza na alama kujumlisha 255 766 04 00 56 au anza na alama kujumlisha 255 716 75 73 73. Unaweza kumpata pia WhatsApp kwa namba hiyo ya Voda ambayo ni anza na alama kujumlisha 255 766 04 00 56. Hiyo ni kwa wenye uhitaji tu. Kama huna uhitaji basi sawa. Sikiliza hii ya maajabu ya mti wa mbuyu katika tiba. Ukirizika nayo kausha, ila usiporizika ruksa tu. We mcheki tu Dr. Riziki Mkali Malela. Basi bwana, Dr. Riziki anaanza kwa kutukumbusha kuwa hakuna kitu chochote duniani kilichoumbwa kwa bahati mbaya. Kuanzia binadamu, wanyama mpaka miti. Kila kitu kipo kwa makusudi. Mwenyezi Mungu kaijalia hivyo dunia kwa sababu kila kitu katika dunia kina faida na maajabu yake. Hivi, unajua kupitia kuni ya mti wa mkomamanga unaweza kupika chakula kwa kutumia chombo cha plastiki na kikaiva? Yeye aliwahi kufanya hivyo. Anasema kwanza aliusomea dua maalum mti huo, lakini pia aliumwagia maji ya bahari na mafuta maalum, na kweli aliwasha moto na kuinjika chombo cha plastiki na kisha kupika dawa mpaka kuchemka kabisa. Hapo ndipo alipoamini kuwa kila mti una maajabu yake katika dunia. Anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Dr. Riziki anasema hakuna bara lolote duniani lililojaliwa miti yenye nguvu ya tiba kama Afrika. Tatizo linakuja kwenye kutambua mti hupi unatibu magonjwa yapi. Basi leo yeye anasema ataanza kwa kuzungumzia maajabu ya mti wa mbuyu na tiba zake. Dr. Riziki anasema kila mti una malaika kama tulivyo binadamu. Hivyo basi, ukitaka kuchukua kitu chochote katika mti, iwe mizizi, magome, maua au majani kwa ajili ya tiba, ni lazima uombe kwa wafalme wa mti husika. Ndipo utakapofanikiwa kwa kile unachokusudia, iwe kwa dawa au kingine. Bila hivyo kupona ni bahati nasibu kwa kuwa umechukua dawa bila ridhaa ya malaika wa mti huo, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Jamaa ana vitu sana tu. Hizi ni baadhi tu shehe. Kwa mengi zaidi kama haya we mcheki tu kwa namba zake. Hivi vitu walikuwa wanafanya sana wazee wetu. Lakini kifanyika sasa hivi unaonekana mshamba. Wazee wanatuangalia tu yani. Tunavoparangana katika dunia hii kwa ujinga wetu. Wakati wao, enzi zao wakiumwa walikuwa wakienda kuomba kwenye mti wakiwa na maziwa, unga wa nafaka au mafuta, kisha wanachuma dawa tayari kwa kwenda kujitibia. Tena mengine ni magonjwa makubwa makubwa na walipona. Tatizo letu miaka hii tunajifanya uzungu mwingi kwenye hamna. Chefu. Anyways, tuendelee. Kama unasumbuliwa na maradhi ya kuwashwa kwa mwili, nenda katika mti wa mbuyu ukiwa na vitu vifuatavyo. 1. Maziwa ya ng'ombe robo lita. 2. Unga wa nafaka yoyote ile robo lita. 3. Perfume aina yoyote. Then ukisha ukaribia mbuyu umbali wa mita 4 hadi 5, piga magoti halafu piga makofi mara 3. Na uombe kile unachokikusudia kuchukua. Baada ya hapo acha nafaka, maziwa na nyunyuzia perfume mahali hapo, kisha maliza kwa kushukuru. Unaambiwa hakuna mti uliojaliwa malaika wenye nguvu kubwa kama mbuyu. Malaika wenye nguvu ya kukufanyia chochote chenye mafanikio maishani. Unaweza kushangaa kwa nini perfume ni muhimu. Ni kwa sababu majini wengi wa heri hupenda harufu nzuri. Lakini pia kama unasumbuliwa na vitimbi vya kishetani au kichawi katika chumba, Nyumba au biashara yako. Ngoma za chuma ulete bwana. Dr. Riziki anakwambia we nenda tu katika mbuyu kwa mtindo ule ule wa kuomba. Kwisha habari yao. Ila tu hapa cha kuongeza nasema, unachotakiwa kufanya ni kuchukua majani ya mbuyu yaliyodondoka yenyewe, kisha ponda yalainike. Baada ya hapo changanya na chumvi ya mawe kisha fusha ndani. Hakuna mchawi yoyote atakayebaki katika eneo hilo wala kukuchezea kwa muda wa wiki 2 hadi 3. Chezea Dr. Riziki yake weye. Nenda kajaribu uone. Bwana we. Kwa mtoto mchanga anayelialia kwa muda mrefu, chukua magome ya mbuyu, loweka kisha muogeshe na mnyweshe vijiko 2 vya chakula. Na kwa mtoto mwenye umri wa miezi 5 hadi 4, ni vijiko 3 hadi 4. Kwa wanaosumbuliwa na ngiri ya kuvuta, chemsha magome ya mbuyu kisha kunywa glasi 1 asubuhi, glasi 1 mchana na usiku glasi 1. Utapona wewe mpaka ushangae mwenyewe. Maana kuna kupona na kupona mpaka kushangaa. Fanya masiara nini? Ni balaa tupu yani. Leo Dr. Riziki Mkalimalela anaamua kushusha nondo. Ada yako we ni kusikiliza tu yani. Kama utamu umekuzidia mwanawane, we mtu angie tu kwa namba yake. Anza na alama kujumlisha 255 76 60 40 056. Au anza na alama kujumlisha 255 716 75 7373. Ili akufafanulie zaidi, maana hii ya leo ni mtoto wa robo tu kati ya 100 anayojua ise. Jambo la kuzingatia kwa watu wote wanaotaka matibabu kwa kutumia mti wa mbuyu au mwingine wowote ni muda. Muda mzuri wa kwenda kuchuma dawa au kuchukua dawa katika mti wowote ni saa 12 jioni hadi saa 1 usiku tu. Na kwa asubuhi ni alfajiri ya saa 12 jua lichomozapo. Maana muda huo ndio muda wa malaika na majini huwepo mahali hapo, anasema Dr. Riziki Mkalimalela. Baadhi ya watu hushindwa kufanikisha matatizo yao, hasa kupona maradhi yao, baada ya kutumia dawa kwa baadhi ya madaktari wa kienyeji na kisha kurudisha lawama kwa madaktari hao. Kumbe shida sio mganga bali ni kwa mtumiaji mwenyewe. Kwa mfano, unaweza kuagizwa kwenda sokoni pasipo kuambiwa cha kununua? Hapana. Hivyo, hata mitishamba usipoinuia au kuiagiza unachotakiwa kufanya katika mwili wako, kuna asilimia chache za kupona au kufanikisha ulichokikusudia. Kwa kumalizia, Dr. Riziki anasema, kuna maajabu mengi sana miti hufanya, ila hatuyajui. Tumekuwa kama vipofu maskini. Tunaona lakini hatuoni. Tumekuwa wajinga kabisa yani. Na kwa wewe ndugu yangu, ukitaka kujua baadhi ya maajabu hayo, wewe wasiliana tu na Dr. Riziki Mkalimalela mwenyewe. Anza na alama kujumlisha 255 766 04 00 56 au anza na alama kujumlisha 255 716 75 73 73. Wasalamu alaikum. Mimi naitwa Ananias Edgar.